Kama ambavyo ulikuwa unafahamu kwamba Malaika alikuwa ameolewa na Ricardo Momo. Ricardo Momo yupo WCB, ni kaka yake na Diamond Platnumz. Au bwana, ni kaka yake na Diamond Platnumz. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, unahisi Ricardo Momo au upande wa WCB Wasafi watakuwa wanajisikiaje kuona kwamba Harmonize anatembea na aliyekuwa mke shemeji ya mke wa Ricardo Momo?
Mimi kwanza ninachotaka kuambia wasanii, sawa, wasichukiane kisa wanawake. Afu mwanamke mwenyewe unamjua kabisa yule biashara matangazo. Sijui umenielewa, wanaume wabakie kuwa wanaume wafanye kazi zao. Kutokana hata huyo Harmonize usitegemee kwamba ataishi na huyo Malaika milele, hapana. Huyo Harmonize tu kama nilivyosema anatoa upwilu wake, ni swala tu la muda, muda ukifika unaongea ataachana naye. Kwa hiyo isifikie hatua nyinyi watoto wa kiume mkaanza mabifu au wewe kaka sijui ali nani huyo. Ali nani huyo mume wa Malaika? Ehe. Isifikie hatua kwamba ukamwekea kinyongo Harmonize, hapana. Wanawake ambacho hamjajua, wanawake ni starehe tu, chombo cha kiburudisho. Sijui umenielewa. Mwanamke ambaye mwenye akili zake timamu, unajua kabisa nimeachana na mume wangu, angetuliza akili, atafute mtu ambaye kabisa wa maisha yake, future yake ya baadaye. Lakini mpaka anajiingiza kwa mpaka mtu anajiingiza kwa wanamuziki tena, ina maana katika harakati tu kwamba wewe uonyeshe kwamba makalio yako yanavyofanya kazi. Sijui umenielewa. Huyu ambacho unajua kwamba anataka wakomesha wanaume kwamba wewe uliniacha, mimi sasa hivi nishampata huyo hapa. Kwa hiyo jamani, naomba kampuni hiyo sijui ya Wasafi sijui ya W nini, mtajua wenyewe. Mimi mengine kuyataja ananivuruga. Msiekeane miongo, msiekeane vinyongo. Sijui umenielewa. Mwanamke akawagombanisha. Huyo kakangu tu analipiza kisasi chake. Muda ukifika anaachana naye. Sijui umenielewa, ile burudani kwa wote. Atakayejisikia na enjoy. Hamna mwanamke pale. Wewe fikiri Harmonize na akili yake ataoa mwanamke kama yule? Kalukwa na akili.
Hawezi kumuoa.
Haiwezekani, hawezi kumuoa. Yaani asijidanganye yeye tu pale wapige nini, achuna achunane, show imeisha. Hamna mwanamke kusema kuweka ndani pale.
Kajala wakati yupo na Harmonize walikuwa wanatoka wanaenda sehemu tofauti tofauti, wanapiga mapicha na watu wengi walifurahia sana penzi lao. Kwa upande wako unahisi Malaika anaweza kuchukua ile nafasi at least tu hata kidogo ya Kajala, kwamba anaweza katoka naye kana anaenda sehemu ile vibe ile ambalo wewe uko unalifurahia kutoka kwa Kajala na Harmonize linaweza kajirudia kwa Malaika na Harmonize? Utofauti wako kwamba wewe umpendi tu Malaika, lakini wewe unavyoona
Haiwezi kujirudia kutokana ambacho hujajua. Hata akiamua kupita kwenye njia za Kajala zake, njia za Kajala, huyo hawezi kukanyaga hata kidogo. Sijui umenielewa? Yaani yeye tu apige picha anavyojisikia yeye, lakini hawezi. Sijui umenielewa? Kutokana na Kajala katisha, Kajala unyama mwingi, Kajala kaupiga mwingi mpaka mtu kuongwa magari, mpaka mtu kuchorwa tattoo. Kwa hiyo kwenye maisha yani usitegemee kwamba mwenzio nyota yake avyokuwa anatembea na nyota yako itatembea hivyo hivyo. Vitu viwili tofauti bro. Kila mtu na anavyopendwa, kila mtu na mikumbato yake, anavyochezea mikumbato yake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo usitegemee kwamba eti yule Kajala avyokuwa ana spend vile ana enjoy gym kila sehemu, lenji hizo hapo, mara tatu hizo, ukategemea na Malaika hivyo hivyo. Wapo walopita waliambulia nini? Labda smartphone waliambulia nini kina Posh Queen? Hakuambulia kuchorwa tatu wala gari. Na kama mimi nabisha wacholane tatu, mimi nipo. Mbea dunia watankuta nimekaa hapa. Kwa hiyo usitegemee kwamba njia sijui ambazo za Kajala huyu atapita Malaika. Malaika mtoto sana cheza anapochezaga.
Malaika mtoto sana cheza anapochezaga. Unaona maneno wewe unamuonea wivu ndugu yako.
Ni mwanao hivi wapi? Mimi ambacho hujajua mimi hata oe nani. Mimi nilishasema mimi kwanza sio wifi mnafiki. Nikishasema kwamba inabidi kakangu akae hapa, akae hapa. Kwa asitegemee kwamba hivi na hivi mwenzangu alipata gari, alipata hichi hivi na hivi, na ndio maana unaambiaje kwenye maisha. Hata huko Uswahilini utakuta yule kaka anaonga hatari. Umeona mtu akienda naye anampa 30,000 40,000. Lakini nenda wewe unakuta unarudi na 3,000. Kwa ajili gani?
Nyota ziendane.
Sio nyota za ndani, inaelekea bro, michezo inatofautiana, wakubwa wanajua.
Michezo
Michezo inatofautiana.
ya ndani.
Haya wewe unaenda tena mwenzio kaenda kapewa laki, kaongwa simu, ilishatokea mtaani hapa hapa. Sijui umenielewa? Mtu kaenda msichana mama kaongwa simu, kila kitu.
Sijui umenielewa. Mwanaume akifika 50 40 kama kawaida, mwanamke naye kajitongozesha. Haiwezekani msichana kama mimi mwenzangu kaongwa hivi, mimi ili iwe jinsi yangu, akaenda kamtongoza shemeji, akaona ai, kumbe mnautaka mtoto kautaka, hamna shida, weka tuweke. Mwisho wa siku dada akurudi hata na shilingi 10,000, kambulia kupakizwa boda boda tu, karudi mpaka nyumbani kwao na 3,000 ya kunywa supu basi. Kwa hiyo wewe usitegemee, huwezi ukajua mwenzio anampa michezo gani. Sijui umenielewa eh? Kuna michezo bro, kichwa kina nani kwenye nani miguu juu, wewe unaweza. Ukiangalia mtu ndio ushaza zako kwa mshono unaweza. Sasa kwa hiyo vitu viwili tofauti, zingatia michezo.
Zingatia michezo kwamba huenda zile Lenchi 1, Kajala 1 na Kajala 2 zisijirudie kwa Malaika.
Azipate wapi? Mbona Poshikuni kaondoka bure? Kitu gani? Sije nikaongea kigulugulu hapa na kikweli. Apate wapi? Mtoto tuacheza anapochezaga.
Uchukwini kaondoka bure.
Kaondoka bure, unamba alichoambulia maskini kupewa viela tu nahisi, na kama simu imeharibikiwa kabadilishiwa kioo basi. Habari mle. Oya, nimezalilika lakini sijazalilika kivule. Mimi najua kakaangu hapo tu analipiza kisasi chake, alishakashifiwa kwamba mchafu. Kwa hiyo ya Wasafi mwanangu sana, mwacheni jamaa alipize kisasi chake. Hamna kuwekeana bifu.
Okay.
Aibu itamshika yeye, malaika atakayemfanya spare tairi kiburudisho kwa wote. Aibu atashika yeye.
Hai bwana, shika hii.
Wanaume hawana aibu. Wanaume kama hivyo unawapelekea nyama ya bure, wao wafanyaje? Sikuchemsha kuila. Kwa mwisho siku aibu ataona yeye, mtoto wa kike unavyozalilika. Na ndio maana umeambia mtoto wa kike, yani Mungu anapokupa mwili wako basi ufanyie stara. Sijui umenielewa, mtoto wa kike mwili ufanyie stara. Isiwe kila mwanaume basi anauonaona. Akiuona mtu mashallah ndo huyo alokustiri. Lakini wewe mtoto wa kike kesho huyu kesho huyu, jamani. Hivi amjiogopi? Kusema yeye mwili wangu jamani kila mtu auone. Ah, jamani watoto wa kike fikia hatua basi. Wewe kila mtu unamwona hapa. Kila mtu unamwona hapa, kila mtu unamwona dela huku. Sio kiivo jamani.
Tangazo.
Ah, kitu gani jamani? Matangazo tunaona kila siku kwenye video. Tuacheni jamani. Mnatuzalilisha wanawake wenzenu. Na isifikie hatua mkawatega ndugu zetu kuhusu hayo makalio. Sio vizuri. Kuna watu wanaoyapenda na kuna wengine huo ugonjwa hata hawana. Wakae siku mbili au bila kuoga washinde kutwa nzima.
Hawapendi vitu hivi.
Washinde kutwa nzima wasioge hao. Uone. Kama utakaa nao karibu muda wote. Kwendeni kule. Wivu gani?
Kakaako kakusaliti
Wivu gani? Aka mimi najua kakangu analipiza kisasi. Mimi mbona alishankolu simu moja tu.
kwamba
Mavintishi zima ngoma, usijali. Ndio maana nilipofika kwanza kidogo nilikuwa na kuenjoy tu. Mimi data zote ninazo. Mwacha muonyeshe uchafu wake yule. Na ataachwa vibaya yule.
asipoachwa inakuwaje?
Musu.
Maana asipoachwa kama na yeye ana mambo yake mazuri haya.
Niite mbwa nimekwambia. Sobutu ayatoe wapi? Mume wake kamshindwa ataweza mtu mwingine.
Sasa sinafikia mapenzi ya
Mambo mazuri angekaa kwa mume wake afike mwisho gani bwana? Mwanaume anampa vitu vizuri kabisa.
lakini kado amemzalia mtoto.
Mke wapi? Na kumzalia mtoto, kwani kumzalia mtoto mtu ndo unapewa mambo mazuri? Wangapi wanazaa watoto karibuni wanne alafu mwanaume anachepuka. Pengine mambo mazuri hayapati. Wewe kaka vipi na yeye zima ngoma kule. Kumzaa mtoto tatizo. Cheka habari.
Leo umeumbuka bwana.
Ai niumbuke kitu gani? Kaka ana
Maana watu wanasema mtandaoni wanakwambia, uliongea sana wewe mama, uliongea sana.
bwana, ni swala nimesemaje, swala la muda unaongea. Alafu kaka yupo kwenye revenge.
Lazima tulibisane.
Kaka yupo kwenye revenge, analipiza kisasi. Amoi bwana, anaspendi naye bwana upwiru muda mrefu tokea achane na nani na Poshi bwana. Acha mwage upwiru wake muda ukifika kule.
Tuliona
Mtu tu atokea hapa, huyu mwandishi mweusi kama piko au mweusi kama kiwi. Simtaki huyu hata bure. Mimi nakuletea ripoti bwana, kuna mtu kaleta dharau fulani. Sijui umenielewa? Mavintishi nikutanishe naye. Chapo tu. Unaenda unaweka, mwisho wa siku kule chali yake iko wapi jamani? Umeona? Kwa ndio maana nasemaje watoto wa kike tuwe na maneno huku tuyabakishe. Usimkashifu mwanaume. Usiseme kwamba wewe mbaya, wewe upo hivi. Sijui umenielewa, kesho yako ndo aibu hiyo hapo. Sijui umenielewa, bora angeenda kuongelea chooni. Huyu Harmonize mimi siwezi kudate naye mchafu. Unaongea kwenye media. Hivi vitu hata tuzeeke kumbukumbu zimo.
watu wanakusikia.
Hata tuzeeke, wewe uone sijui wasanii gani, kumbukumbu mpaka kesho zipo na watu washakufa.
Wewe kisikumbukwe wewe nani tena ambacho hujui. Tukio likitokea ndo anaifufua ile ya miaka iliyopita, ndo ambazo zinatamba. Unafikiria ilikuwa wapi, imeshutiwa jana? Kwa hiyo jamani, tunapoongea vitu tuweke na akiba. Sijui umenielewa. Na wewe vile vile, we dada, wewe uko kwenye ndoa yako tayari ushafeli. Kwa nini? Yaani wewe ambacho hujajua Malaika ni mharibifu. Kutokana avona mwenzie tu Kajala anataka arudi, kaamua tu amharibie. Sio vizuri, kitu ambacho hupendi kufanyiwa usimfanyie mwezio. Maisha yako hivyo.
Kamharibia mwenzi.
Yeye kaamua tu aingilie kati ili mradi lile penzi lisirudi. Utapata nini? Utaachwa vibaya. Hey, utaachwa vibaya. Mimi mdao nipo hapa hapa. Naambia, napiga simu moja tu, media inaomba uje. Media naomba uje, kuna mtu tayari kashaachwa nginja nginja. Na uzuri wa blo wangu kama kuelewi, ukifikisha miezi mitatu niite mbwa. Utanikuta niko hapa na bwaka. Wow, wow, wow.
Neno lako moja kwa wale wote ambao wanapenda penzi la Harmonize na Malaika, unawaambia nini?
Yaani mimi neno moja ambalo mnalopenda
Wanaopenda. Sasa ndio wenzio wanapenda.
Bwana, kwanza kama yani kama mnapenda mimi sio timu yangu. Yaani timu Kajala mta comment hapo chini nyingi sana. Alafu mtabonyeza hapo kwenye Maks Media nyingi sana. Yaani kama nyinyi timu Kajala na timu Mama Vintishi. Lakini huyo akashindana na mume wake, atamweza na kaka yetu bwana, asiwachanganye zile picha tu za mapozi. Sijui umenielewa, picha zitusumbue. Picha yani zitusifanye tuwe na stress. Mimi siumii. Kacholwa Kajala tatu. Sembuse huyo picha tu sijui ananyanyuana hivi. Kwani mimi mwenyewe nikiamua sinanyanyuka tu hapa napiga picha oya media ni photo hivi na hivi, picha picha tu. Sijui umenielewa, watu wamecholana tatu na zimefutwa. Nini picha? Ni swala la muda tu, muda ukifika unaongea. Sijui
Kwa hiki hapa Mama Vintishi, tuliona comment kutoka kwa Tanasha Donna, aliyekuwa mpenzi na Diamond Platnumz, aka comment pale akamwambia Mr Nyash, anamsema kakako kwamba Mr Nyash.
si ndio mambo yake anayapenda. Ndio mambo yake anavyoyapenda.
Hiyo comment huenda alikuwa amecomment kwamba kwa vile tayari kasharudia yupo na Malaika kwamba wewe jamaa wewe haufai.
Yule ka comment anajua yule ndo mambo yake. Sijui umenielewa. Hivyo yani ambacho kwa haraka haraka Harmonize sasa hivi ugonjwa alomwingia mbaya sana. Anapenda hizo nyashi. Kutokana hao wengine hao. Sawa walopita nao mwanzoni wale ndo walikuwa wanajifunzia. Kwa hiyo alivyoona kumbe watu wenye makalio wapo hivi mashallah. Mmesikubali. Inawezekana anabebwa yule ndani, anakaa mgongoni ndio maana anapenda. Sasa we kama ndugu yangu Sala, inawezekana anabebwa.
Anabeba nani Harmonize? Anabebwa ndio maana anapenda hayo.
Kumbe yale
Kwa sababu ugonjwa huu umeanzia kwa Kajala.
ugonjwa umeanza kwa Kajala kutokana hata wale wote walopita hawana mambo hayo.
Hawana mambo hayo.
Hawana mambo hayo, lakini kwa Kajala pale aka
Baada ya kuona hapa panafaa.
hatari, na pengine kuna kitu kakiona. Kakiona, lakini inaelekea kile kitu kipo kwa Kajala tu. Huko kote anahangaika na anahangaika kukiforce akikute.
Kajala aliwahi kusema, aliulizwa kwamba vipi unammiss ex wako, akasema si mmisi, lakini nilikuwa nampenda na bado nampenda. Huenda kama bado mapenzi yapo Kajala na Harmonize, Kajala bado anampenda ex wake.
Yaani ambacho hujajua kwenye maisha bro, yani ukiona ex mmeachana vibaya, ujue huyo mmeachana vibaya, yani ukiona umpendi, pengine huyo mmeachana kishari sana. Sijui umeelewa, lakini kama ex hamjaachana kiubaya, ruksa kupasha vipolo. Ruksa kabisa. Pengine wao wameachana kiamani, kufutana tatu sio tatizo. Inawezekana wameachana kiamani. Na Kajala vile vile pengine anakumbuka uwepo wake. Sigari zilikuwa mbili kamwachia kana, kakumbuka uwepo wake, kwa hajamfanyia mabaya makubwa. Umeona, mtu mwingine angempokonya vitu vyote akamwacha tu mweupe. Ipo mtaani. Ipo mtaani, mtu juzi tukapokonywa simu. Umeona, ipo usiku nitakuja kuitrendisha.
Walikuwa pamoja, wameachana?
Walikuwa pamoja. Hiyo ni story ndefu. Nitakuja siku kuwasimulia mtaani kwetu huku kukimenuka.
Okay.
Simu nilikuwa nayo mbali, nilitaka nichukue tukio alafu nimpe rafiki yangu. Nitakuwa mpalalazi nini papalazi.
Papalazi.
Nitakuwa papalazi. Sasa hivi si ndo waandishi wa habari. Zamani tulikuwa tunaita papalazi. Nitakuwa papalazi jamani, na simu. Kwa hiyo nitakuwa na rekodi matukio nampa bosi wangu arushe. Mtaani kutamu, mtaani kumenoga. Oya, mtaani bwana akikupa simu iangalie kwa mara kumi kumi. Mtu kanyang'anywa. Mtu kanyang'anywa, ugomvi nimeusovu mimi. Mtu anasema kama umenyang'anya simu basi nipe hela. Hela gani ulivyonitumia? Kutokana ulinipa simu kimapenzi, leo umenyang'anya. Muda ulionitumia inakuwaje? Mtu anataja shilingi ngapi? Labda mimi nikupe 3000.
Na walikuwa wanakaa kabisa? Walikuwa wanakaa pamoja?
Walikuwa wakae pamoja, mwanamke ni msela, mwanaume ni msela, kwa wakikutana wanachetuana, wanaondoka kutana wanachetuana, sema mjamaa hela yake ndogo. Sawa, kwa hiyo dada akapata mtu kidogo wa kumwezesha yule jamaa anaitoa hela yake ndogo, leo imemuuma. Kwa nini? Mimi nakupa nani smartphone, unamiliki smartphone? Inakuwaje? Na maana hizo message unamtumia mwenzangu sasa hivi mimi hazinifikie. Kufika akaambia naomba mara moja nipige picha ilivyoanza. Na uzuri wakiangalia hawajaachana kusema kiubaya, akampa apige. Basi mwanaume alichofanya kafatua laini. Oya, mkimbizana mtani pambe tu.
Walikimbizana kukimbizana?
Mwanamke anaambia sielewi, unaambiwa hivi na hivi. Mziki nimezima mimi dada yako.
Okay.
Sasa nikamwambia bro ulichofanya sio.
Ngemwacha.
Ungemwacha tu na hiyo simu. Dada alichosema apewe laki kwa muda alomtumia.
Pewe laki.
Umeona mwanaume akasema mimi sijai kununua mwanamke laki. Labda nikupe 3000. Oya, bonge la movie.
Da, bwana, hayo baadhi ya mambo ambayo yanapatikana Uswahilini bwana. Sijawahi kununua mwanamke laki 3000.
3000. Mtu kachukua 3000 kwa salaa anampa mwenzie. Kweli mwanamke kaisusa ile.
Jamaa alichukua.
Kaisusa. Hivi 3000 nampaje mwenzio ambaye ushamtumia muda mrefu? Mimi nikamwambia yule binti samee, mwachie Mungu. Basi simu imeenda kama burudani alishatoa tu ndo vile basi. Mtaani kuna mambo.
Sawa. Bwana, mimi sina la ziada kwa sababu tayari tumeshapiga story kuhusiana na Malaika na Harmonize, Konde Boy, Jeshi, au sio bwana? Yeah. Sasa ni kwake bwana.
Bye.
Yes.